Kuna swali la pili hapa limetumwa kutoka kwa kina mama. Mwanamke huyu anauliza, anasema yeye mume wake anasema amegombana naye na kisha yule mume hakumpa talaka yake, isipokuwa kuna neno kamwambia kwamba nenda kaingiliwe na baba yako mzazi. Je, shekhe, nauliza kisheria, hapo ndoa bado ipo?
Sallallahu alaihi. Katika vitu vinavyovunja ndoa, vitu vinavyovunja ndoa ni vitatu tu duniani. Na ile swali jana pia kuna mtu aliuliza mfano wa swali hilo. Yule mama yeye alikuwa ameolewa akatelekezwa na mume mwaka mmoja na miezi 8, hana huduma ya chumvi wala sukari wala tendo la ndoa. Sasa wanawake wa kileo, sijui kuna nani wamempata mwalimu wapi, kawaambia kwamba mwanamume asipokuingilia miezi 6 ndoa imekufa. Wanawake wengi wanaamini hivyo. Miezi 6 sijalala naye ndoa yenyewe ipo tena. Yaani si kawaambia nani hiyo kitu, mimi sijui. Kinachovunja ndoa ni vitu vitatu katika dini. Kwanza, talaka. Pili, kufa mmoja ya wanandoa. Ndoa inakuwa ifanyaje? Imekufa. Tatu, kuritadi mmoja ya wanandoa. Mmeona katika dini yenu ya Kiislamu, mmoja wenu akaritadi, ameingia kwenye ukafiri, ndoa pale pale imefanyaje? Imekufa. Mmoja wenu kafa pale pale, ndoa imekufa. Mume kaandika talaka, ndoa imekufa. Kauli hiyo ambayo imamu imetumwa kwako, nenda ukaingilia nani na babako, hiyo sio talaka. Hayo ni maneno ya kikafiri na ni matusi na sio maneno ya kiungwana. Yaani kumwambia mkeo hata kama mmekosana, unahisi baba yake ndo anamshawishi awe kiburi kiasi hicho. Lugha za kusema ziko nyingi. Ikitokea shiqaq bainakuma, waleteni watu wakae wasuluhishe. Ikishindikana, fatasrihun biihsan, achaneni kwa wema. Lakini mwemba nenda akakuingilie babako, hii si lugha ya kiungwana, si lugha ya kisheria, na wala Uislamu hauridhii. Lakini huyo bado ni mke,
Sasa kwa mfano Shekhe cha mwenyewe haiwezi kuingia kwenye ule mfumo wa talaka za khiari, yani kumkhiarisha mwanamke,
kwa maana ya khulai.
la, yani kwa maana ya kama mume kakusudia kwamba ile ni talaka, kwamba nenda kaingiliwa na baba yako, yeye ni yake anakuwa ni talaka, je, inaweza kuwa talaka?
Talaka za kinaya, talaka ziko mbili katika dini. Kuna talaka inaitwa sarih, kwa maana nimekuacha, hii talaka ya wazi. Kuna talaka ya fumbo, sawa eh? Talaka ya fumbo, labda kumwambia mkeo nenda kwenu, rudi nyumbani, nenda kwa ndugu zako, sawa eh? Chukua chako, chukua time hivyo. Lakini talaka hii ya kinaya lazima yule muoaji arudiwe tena kuulizwa, bwana, nimempokea dada yangu, nimempokea binti yangu, umemwambia rudi kwenu. Rudi kwenu kwa maana ya talaka au aje kupumzika tu? Akisema ni talaka ishasihi, akisema aje kupumzika tu basi itakuwa sio nini, sio talaka. Lakini si hilo la kusema sijui akakuingilia babako, hilo halipo katika misemo ya kisheria, ni kauli ya kifasiki, haifai.
Haingii katika dhihari.
Dhihari huwa inatamkwa kwa mfano na sio baba. Dhihari mara nyingi huwa anafananishiwa mama, kumwambia mtu mkeo, anti alayya kadhahari ummi, yaani mkeo mmegombana, ukamwambia wewe nakuona kama maangu.
Hii ndio inaitwa dhihari, na hiyo ina utaratibu wake. Kuna siku tutaieleza kimarefu zaidi, lakini hiyo mfumo huo hauingii katika dhihari.